Tutasoma kuhusu anuwai na modi. Kwa Kiingereza range and mode. Sijui kama hii nimetafsiri kwa njia sahihi, lakini nadhani inaitwa hivyo. Tunaambiwa wachunguzi walienda kwa boma kadhaa. Wachunguzi walienda kwa boma kadhaa wakichukua takwimu, wakichunguza idadi ya ng'ombe. Kuna acha tuandike ng'ombe moja, boma. Hii inamaanisha kulikuwa na ng'ombe moja pekee kwa boma ni nane, kwa boma nane. Hii inamaanisha kulikuwa na ng'ombe mbili pekee kwa boma tatu, ng'ombe tatu pekee kwa boma mbili na ng'ombe nne kwa boma moja. Kwa hivyo wengi wa watu wako na ng'ombe tu moja pekee kwao. Tumeuliza tutafute modi. Modi ni lile nambari ambalo linatokea mara mingi. Kwa hivyo hii tukiandika njia ingine tutaandika moja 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 mbili tatu nne tano sita saba nane. Tukiandika mbili tutaandika tu mbili mbili mbili. Tukiandika tatu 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 alafu nne. Kwa hivyo modi ni ile nambari ambayo imetokea mara mingi. Watu wamepatiana jibu gani mara mingi? Ni moja. Wamepatiana moja mara mingi. Tunaulizwa anuwai, range. Kwa ukiangalia hizi nambari, unaangalia ile kubwa na ile ndogo. Tofauti kati ya hizo ndio anuwai. Tunaambiwa boma ya akina Vuvi iko na ng'ombe tatu na inataka kuongeza ng'ombe moja. Je, tunauliza itabadilisha modi? Tuseme boma ya Vuvi iko na ng'ombe tatu. Boma ya Vuvi hapa iko na ng'ombe tatu. Kwa hivyo huu ng'ombe moja itaenda ikuwa ni ng'ombe, boma mbili ziko na ng'ombe nne. Itabadilisha mode? Hapana, kwa sababu bado lile nambari ambalo linajalisha iko na linatokea mara mingi ni hii. Maswali ya kuhusu hizi vitu ni muhimu sana. Kwa hivyo naweza sema kitu ni watu wasome na wafanye mazoezi kivyao kwa hizi vitu. Wasome, warudie, waulize walimu wao maswali, waangalie kwa mtandao na kadhalika. Haya, asanteni. Hiyo leseni imeisha hapo.